ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa tunaendelea na dua zetu katika markazi hii, markazi pendwa, markaz Sheikh Muhammad ibn Sirin rahimahullah rahmatan wasi'a. Jana tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na historia ya dawa yetu hii, dawa salafia, historia ya salaf. Kaona ya kwamba dawa hii salafia ilianzia katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama da'an nasa ila dini al-Islam, aliwalingania watu katika dini ya Uislamu, na watu wakawa wameingia katika dini hiyo. Wa akhadhu minan nabii sallallahu alaihi wasallama aqidatahu wa manhajahu, wakachukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akida yake Mtume sallallahu alaihi wasallama na manhaji yake, mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala alipokamilisha hii dini na akawa ametimiza neema zake Allah, na akawa ameridhia kwa Waislamu ya kwamba huu Uislamu ndiyo dini. Na tukaona pia katika historia ya dawa hii ya kwamba wale makhalifa wote wanne wakaendelea kupita katika ile njia ile ile, katika kheri ile ile, katika dawa ile ile, na katika manhaji ile ile, na katika akida ile ile aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wanakufa. Na masahaba wote wakaendelea pale pale kupita katika mapito na kheri alizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo historia ya dawa yetu, hiyo ndiyo historia ya dawa yetu tulivyoiona, na tukaona ya kwamba ni wajibu juu yetu sisi kushikamana na kufuata njia yao hawa masahaba, kwa sababu hawa masahaba walichukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam manhaji na aqida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakasimama sawa katika ibada zao. Leo tunaendelea pale tulipoishia ya kwamba hii manhaji ya salaf, manhaji salaf, manhaji ya ahli sunnah wal jamaa, kwamba wao ndio as-sawadul azam, ndio as-sawadul azam. As-sawadul azam al-haq wa ahluhu, ni haki na watu wake. Hiyo ndio sawadul azam, kundi lililokuwa kubwa ndio haki na watu wake. Hata kama mtakuwa wawili, maadamu mmesimama katika haki, ndio hiyo as-sawadul azam, kwa sababu nyinyi mtakuwa mmeshikamana na kundi kuanzia kwa Mtume, mnakuja kwa maswahaba, mnakuja kwa tabi'in, mnakuja kwa atba'u tabi'in, mnakuja kwa aima, mpaka sasa hivi, mpaka kiyama kinasimama, bado mmesimama na watu hao. Kwa hiyo nini, kundi lenu litakuwa ni kubwa, kwa sababu mmeshikamana na ile haki ambayo alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman khalafa ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shay'in min amri ad-din faqad kafara, na yule atakayeenda kinyume akawahalifu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitu chochote kile katika amri ya dini ya Allah, faqad kafara, basi huyu atakuwa amekufuru. Fattiba'u manhajihim, basi fuateni manhaji yao wa masahaba, wa tariqatihim, na njia yao, fi fahmi alquran was sunna, katika ufahamu wa Qur'an na Sunna, ittiba'u lidinillah, katika kufuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi akmalahu fi zamanihim, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha hiyo dini katika zama zao hawa masahaba. Wa akhadhuhu minan nabii sallallahu alaihi wasallama, na wao wakachukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wabalaghuhu ilaina, na wakatufikishia kwetu sisi hii manhaji. Basi kwetu sisi ni wajibu kwetu sisi kufuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo amekamilisha kwa masahaba katika zama za masahaba. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni kwenu nyinyi neema zangu Na nimeridhia kwenu nini ya kwamba Uislamu ndiyo dini. Kwa hiyo ni wajibu kwetu sisi kila Muislamu afuate dini waliokuwa nayo masahaba radhiallahu anhum. Fadinu kamilun, basi dini iliyokuwa kamili, la yahtaju ila ziyada, haihitaji ziada, wala nuqsan, wala haihitaji kupunguzwa. Falwajibu alaina, na jambo lililokuwa la wajibu juu yetu sisi, atamassuku bima kana alayhi nabii, ni kushikamana na yale waliokuwa nayo mtume aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama wa ashabu alkiram, na masahaba zake watukufu radhiyallahu anhum, wattabi'una lahum biihsan, na wale waliowafuatia wao kwa wema. Qala al-Imam ash-Shatibi, amesema al-Imam ash-Shatibi. Qala Ibn Majishun, amesema Ibn Majishun, sami'tu Malikan, nimemsikia Malik rahimahullah, al-Imam Malik yaqulu, anasema man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasana, na yule atakayezua katika Uislamu bid'a akawa anaiona ya kwamba ni bid'a iliyokuwa nzuri, fakad zaama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana risala, basi huyu atakuwa amedai ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena zaama ni yale madai ya uongo, huyu atakuwa amedai ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika Uislamu. Fanya khiana kwa maana ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufikisha vizuri ujumbe aliyetumwa na Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo ameyaficha. Yeyote atakayeona ya kwamba bid'a ni nzuri katika Uislamu, basi atakuwa na madai ya uongo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika risala. Akasema lianna Allah yaqulu, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Fama lam yakun yawma idhrinan, na yale ambayo hayakuwa siku hiyo kipindi hicho dini, fala yakunu alyawma dinan, hayawezi yakawa leo yakawa ni dini. Haya anayaongea al-Imam Maliki katika zama zake. Hebu naambieni, katika zama zetu hizi, zama zilizojaa fitna, zama ambazo zimejaa bid'a, zama ambazo zimejaa hizbia, zama ambazo zimejaa fitina mbalimbali, mihalafa mbalimbali, itakuwaje ni wale wa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo yale ambayo hayakuwa katika kipindi hicho, inatelemka hii aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, hayawezi yakawa dini katika zama zetu hizi. Fayajibu alaina, basi ni wajibu yetu sisi ittiba'u manhajihim, fuata manhaji yao, wa tariqatihim, na njia yao, fi fahmi jami'i din, katika ufahamu wa dini yote. Laanna man khalafahum, kwa sababu yoyote yule hatakaye wahalifu wao, dhalla wabtadaa, hatakuwa amepotea na atakuwa amezusha. Yule atakayeenda kinyume na manhaji ya masahaba na njia ya masahaba, huyo atakuwa amekhalifu njia yao, atakuwa amepotea na amezua. Wataraka aljamaa, na atakuwa ameacha jamaa, kama qala sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, basi lazimianeni na shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu. Na hapa tunapata rad dhidi ya wale mahajawira, wale wenye mfumo wa Yahya al-Hajuri, ambao wao wanadai ya kwamba khalifa mtukufu, sahaba mtukufu Uthman bin Affan amezua bid'a ya adhana ya kwanza siku ya Ijumaa, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajid, addu wa addu alaiha bin nawajid, na ziumeni kwa meno ya magego. Lakini Yahya al-Hajuri na wafuasi wake unakuta wanasema kwamba Uthman ibn Affan amezua bid'a ya adhana siku ya kwanza. Katika kitabu chake Yahya al-Hajuri Ahkamu al-Jum'a wa bid'ahuha, hukumu za Ijumaa na bid'a zake, ameweka mlango ya kwamba Uthman ibn Affan amezua adhana ya kwanza siku ya Ijumaa. Tena akasema hiyo ni ummul bid'a, ni mama wa bid'a zote. Mama wa bid'a zote ni adhana ya Uthman ibn Affan. Sasa anadai ya kwamba Uthman ibn Affan amezua bid'a, lakini anasema je, akiulizwa kwamba je Uthman ni mtu wa bid'a, anasema hapana, mimi sijasema ni mtu wa bid'a, lakini amezua bid'a. Hebu tuulizane eti Hiyo mtu mwenye akili salama unaweza ukamdanganya kwa hali ya namna kama hiyo? Haiwezekani. Mtu anayezua bid'a na yeye anakuwa ni nani? Hivi kweli sahaba khalifa ambao Mtume swalla salam amesema shikamaneni na sunna zangu na sunna zao, wewe unakuja kutuambia kwamba ile ni bid'a? Eti haiwezekani, haiwezekani. Hakuna mwanazuoni yeyote ambaye amemtangulia Yahya al-Hajuri akawa anasema kwamba adhana ya kwanza ya siku ya Ijumaa ni bid'a. Au anakuja analeta hadithi nani, athari ya Ibn Umar, athari ya Ibn Umar eti kwamba adhana ya kwanza ya siku ya Ijumaa ni bid'a. Ile athari ni dhaifu kwa sababu katika sanadi yake kuna mtu anaitwa Hisham Ibn Hisham, yule ni dhaifu katika hifadhi yake, aaminiki katika hifadhi yake. Na haya ni masala ya mustalah hadith, nadhani Sheikh atakuja kuyaelezea zaidi. Sheikh wetu Abu Sumaya Yusuf Magwabu insha Allah, Sheikh wetu atakuja kuyaelezea zaidi masala kama haya, masala ya mustalah hadithi, wakati mtakapokuwa mnasoma somo hili la fani ya hadithi, atakuja kuyaelezea vizuri haya, huyo mtu yukoje katika hadithi zake, hadithi zake zinakuwaje. Ikipatikana sanadi ya mtu huyo akapatikana katika sanadi ya hadithi, hadithi hiyo inakuwa katika hali gani? Kwa hiyo hayo atakuja kuyaelezea Sheikh insha Allah. Kwa hiyo sisi inatulazimu kwetu sisi kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa mahajawi hawa wameenda mbali mpaka wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea katika wasaili dawa. Hawa mahajawi hawa mnao wajua ambao wanajinasibisha kwa Yahya al-Hajuri, wanamfuata Yahya al-Hajuri, na hapa Tanzania wana markazi zao, mfano pale Dar es Salaam, ambazo ni markazi ambazo tunatahadharisha Waislamu wasiende kusoma, wasipeleke watoto wao, kama markaz Albani pale Buguruni, ni markazi ya kihizbi, ni markazi ambayo ina itikadi ya kwamba Mtume swalla salam alikosea katika wasaili da'wa. Pia wanayo nyingine Kigamboni, pia wanao katika madai wao, waduati wao wanaolingania katika dawa, wanadai kwamba na wao ni masalafi, hali ya kuwa sio masalafi, akina makarate na wengineo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunapaswa kushikamana na manhaji ya sawa na tuangalie, usije ukakumbwa na mkumbo ambao kila mtu akawa anadai kwamba na mimi salafi, kama wanavyodai sasa hivi kwamba mimi ni salafi na huyo anasema na mimi ni salafi. Mpaka maswali sunna mwanzoni walikuwa wanakataa swala hili la kusema kwamba kujiita salafi, wanasema haya ni makosa. Salafi ni yule ambaye tayari ameshakufa, wewe utajitaje salafi? Kwa hiyo umeshakufa. Mwanzoni walikuja na propaganda za namna kama hizo, lakini walivyoona kwamba haya yana dalili, watu hawadanganyiki katika mambo kama haya, kwa sababu asili ya nafsi za watu zinahitajia haki. Nafsi zao zimeumbwa katika haki, anapoona haki lazima aifuate. Wakaona hapa tutakuja kuaibika bure, acha sasa sisi tuseme kwamba sisi ndiyo masalafi wala ni salafia jadida. Ikawa misamiati ya namna kama hivyo ambayo imezuliwa, tutakuja kuyaona huku, Sheikh atakuja kuyaelezea katika maana hizbia na simati, zile alama za mahizbi atakuja kuyaelezea. Sasa kipo kipengele ambacho mahizbi wanawapa masalafi alqabu, majina ambayo ya kubandikizwa kama salafia jadida na mengineyo, atakuja kuyaelezea. Mpaka sasa hivi wameenda wanasema hawa ni masaafika masalafi, lakini wanaitumia msamiati huu kuwaita masalafi hali ya kuwa sio sahihi. Masalafi sio saafika, bali wao utawakuta ndio masaafika maenda dhalika. Kwa hiyo ni wajibu juu yetu sisi kushikamana na manhaji ya salaf na kushikamana na manhaji ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu na masahaba zake. Fasahabatu humul jamaa, na masahaba nao ndiyo jamaa kama tulivyoona, allati tajma'u almuslimina, ambao wanawakusanya Waislamu ala alhuda, katika uongofu. Masahaba ndio wanaowakusanya Waislamu katika uongofu. Unataka ubaki katika njia iliyokuwa ya sawa, njia ya uongofu, njia ambayo imenyooka, njia iliyoongoka, basi shikamana na njia ya masahaba. Wal khairu alladhi jaa bihi nabii sallama, na masahaba ni wale wanaowakusanya Waislamu katika kheri ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wal hadha, na kwa ajili ya hilo, lamma akhbara an-nabii sallallahu alaihi wasallam anna ummatahu la taftarqanna ala 73 firqa, na kwa ajili ya hilo pindi pale alipohabarisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba umma wake utakuja kutofautiana makundi 73, wahidatun fil janna, kundi moja litaingia peponi, wa thintani wa sabiuna fil nar, na makundi 72 yataingia motoni. Kundi moja litaingia peponi na makundi 72 yataingia motoni. Qila, ikasema ya Rasulullah, man hum, Ni akina nani hao? Qala aljamaa, ni jamaa. Na tumeona jamaa ni masahaba, jamaa humul fasahabatu humul jamaa allati tajma almuslimina ala alhuda wal khair alladhi jaa bihi nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sasa wewe unataka uwe katika jamaa, shikamana na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Thumma suila anil jamaa, kisha alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jamaa, wa man hiya ya Rasulullah, ni kina nani hao jamaa ya Mtume wa Allah? Qala ma ana alayhi wa ashabi, ni wale waliokuwa katika zama zangu mimi nilizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale niliyokuwa nayo mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zangu. Qala al-Barbahari rahimahullah fi sharh sunna, akasema al-Imam al-Barbahari rahimahullah katika sharh sunna, wa min as-sunnati, na miongoni mwa sunna luzumul jamaa, ni kulazimiana na jamaa. Faman raghba anil jamaa wa farakaha, na yule atakayeepuka na akaacha jamaa na akajitenganisha na jamaa, faqad khala ribqata alislami min unqihi, basi huyu atakuwa amevua kamba ya Uislamu kutoka katika shingo lake. Wakana dhalan mudilla, na huyu atakuwa mpotevu na mwenye kupoteza. Wal asasu alladhi tubina alayhi aljamaa, na msingi ambao unajengwa ndani mwake aljamaa, wa hum ashabu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa rahimahumullahu ajma'in, nao ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah warehemu wote. Wahum ahlu sunnati wal jamaa, wahum ahlu sunnati wal jamaa, nao ndio ahli sunnati wal jamaa. Faman lam ya'khudh anhum, na yule ambaye hakuchukua kutoka kwao, fakad dhalla wattadaa, basi huyu atakuwa amepotea na amezua. Wa kullu bid'ah, wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotofu. Wa dalalatu wa ahluha fi nar, na upotofu na watu wa upotofu huo wote wataingia katika motoni. Waqala Ahmad bin Hanbali rahimahullah, na akasema Ahmad bin Hanbal Allah mrehemu, fi kitabi Usuli Sunna, katika kitabu chake Usuli Sunna akasema usuli sunna indana, misingi ya sunna kwetu sisi, misingi ya sunna kwetu sisi, atamassuk bima kana alayhi ashabi rasulillah sallama, ni kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallama, wal iqtida'u bihim, na kuwafata wao, wa tarkul bid'a, na kuacha bid'a, wa kullu bid'atin fahiya dhalala, na kila bid'a nayo ni potofu. Qala al-Auza'i, na akasema al-Imam al-Auza'i rahimahullah, Imam ahli Sham, imam wa watu wa Sham, isbir nafsaka ala sunna, isubirishe nafsi yako katika sunna, isubirishe nafsi yako, vumilia, ivumilishe nafsi yako, ilazimishe nafsi yako katika sunna, katika sunna. Waqf haithu waqafa alqaum, nasimama pale waliposimama watu, waliposimama watu hapo hapo panakutosha. Waqul bima qalu, nasema yale walioyasema. Wakufa amma kafu anhu, najizuie kwa yale waliojizuia kwayo. Wasluku sabila salafika salih, napita katika njia waliopita wema wako waliokutangulia, salafika salih, wema wako waliokutangulia. Fa innahu yasauka ma wasahum, hakika ya mambo yalivyo ya kutosha wewe yale yaliyowatosha wao, yale yaliyowatosha wao ya kutosha wewe. Kwa hiyo haina haja ya kuzua katika dini, haina haja ya kuanzisha wanachama, haina haja ya kuanzisha fomu za usajili wakaitwa huyu ni mwanachama hai, huyu akaitwa ni mwanachama mfu. Haina haja mambo kama hayo. Simama pale waliposimama, jenga jamaa moja, waite Waislamu katika dawa ya haki, waite Waislamu katika dawa tusalafia, sio kuwaita katika taasisi ukawalingania watu katika mataasisi ukawaachanisha watu wakatengamana, kila mtu unamuita bwana jisajili katika taasisi yetu, uwe mwanachama, uwe mwanachama. Haya ndiyo waliokuwa nayo mahizbi wa Kiansar Sunna. Wanafanya tajmia, wanawakusanya watu, hawaangalii huyu ni tabligh, hawaangalii huyu ni nani, bali wao ni kuwaita watu na kuwakusanya na kuwajazisha fomu. Si haya yapo eh? Wale waliotoka katika Uansaru Sunna haya wanayajua. Fomu zinajazwa, zinakusanywa, watu wanasajiliwa, wanaanza kulipishwa mapesa ya kwamba ili uwe mwanachama hai lazima uchangie wewe, uchangie katika chama, katika taasisi, katika hizbi. Huo ndio uhizbia ikhwa, huo ndio uhizbia. Haifai kwako wewe kushirikiana na hawa mahizbi. Nakuja kuyaona huko, Sheikh atayaelezea katika mada yake inayozungumzia Uhizbia na alama zake na athari mbaya waliokuwa nayo mahizbi. Waqala al-Auza'i aidan, na amesema al-Imam al-Auza'i pia, alaika bi athari man salafa, lazimiana kwako wewe na shikamana kwako wewe na athari ya wale salaf. Wa irfadaka an-nas, hata kama watu wakakutenga wakakukataa, watu wakakukataa wakakuona wewe sijui nani, wewe ni jadida, haufai wewe, wakawa misaada yao hawakupi, hata kama watu watakukataa, lazimiana na athari ya salaf. Wa iyyaka wa ara'i rijal, najitahadhari na rai za watu. Wa in zakhrafu laka bilqawli, hata kama watakupambia kwa maneno mazuri mazuri, kwa sababu hawa mahizbi wana maneno mazuri mazuri ya kuvutia. Hata kama watakupambia maneno mazuri mazuri, wewe unaanza kuwasikiliza mashekhe wa kihizbi, unaanza kumsikiliza Shekhe Nuruddin Kishki, maneno yake yanapamba pamba fulani, mpambo pambo fulani hivi, unasema ah, kwani huyu amekosea wapi? Au unamsikiliza wale mahizbi Salim Barhian, hakina Hamza Mansuri, hakina nani, hawa mahizbi wote hawa, hata kama watakupambia kwa maneno yao, haifai kuwasikiliza hawa mahizbi wote hawa mnaowajua, hawa wa TV Mani, hawa wa Jasuta, hawa katika taasisi ya Jumapori, hawa wa Islamic Foundation, Al-Hida, Al-Huda, sijui Al-Huda, sijui mambo gani, pamoja Safina, Aljazira, mataasisi yote yale mnayoyajua nini mengine yaliyoko hapa Tabora na sehemu nyingine, pamoja mashehe wote wa kihizbi mnaowajua hapa Tabora na sehemu nyingine, hata wakikupambia kwa maneno mazuri usikubali. Shikamana, lazimiana na athari ya salaf, shikamana na manhaji ya salaf. Hii ndiyo manhaji ya Mtume na ndiyo manhaji ya masahaba na ndiyo manhaji ambayo umelazimisha wewe kushikamana nayo, manhaji ya salaf. Hachana na mapambo ya watu wengine, wanakuja wanalialia, unajua sijui mambo gani, achana nao, shikamana na athari ya salaf. Hata kama wakikutenga, hata kama watakuchukia, shikamana na athari ya salaf. Fayajibu ala kulli muslimin, ni wajibu juu ya kila Muislam ayudhhira manhaj salaf, kudhihirisha manhaji ya salaf, wa in yantasiba, na akajinasibisha ilayhi, kwa hiyo manhaji ya salaf, lianna manhaj salaf, kwa sababu manhaji ya salaf la yakunu illa haqa, haiwi isipokuwa ndiyo haki. Manhaji ya salaf ndiyo haki ya ibadullah, yani waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wahitajia kuwa katika madhhabu ya haki, katika manhaji ya haki, lazimiana na manhaji ya salaf. Ala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kuona msamiati huu, kuna wengine wanakuja wanasema sasa, unajua huu msamiati ni msamiati mpya, hatukuusikia, ni msamiati ulioundwa undwa, watu wa kale hawakuutumia, hebu tusikilize. Huyu ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ni wa karne hiyo ya saba. Anasemaje? Anasema la aiba ala man azhara madhhab as-salafi, hakuna dosari, hakuna aibu kudhihirisha madhhabu ya salaf, wantasaba ilayhi, na ukajinasibisha madhhabu ya salaf, ukasema mimi ni manhaji yangu manhaji ya salaf, wa'taza ilayhi, na ukajigamba kwamba mimi ni salaf, ana salafiyun, mimi ni salaf, au nahnu salafiyun, sisi ni masalaf, ukajigamba ukajikweza katika manhaji ya salaf, hakuna aibu. Bali yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq, bali ni jambo lililokuwa la wajibu kukubali jambo hilo kwa itifaki ya ulama. Maulama wote wanakubaliana kwamba kujinasibisha na kujidhihirisha na kujigamba na kujikweza kwamba wewe ni salaf ni jambo lililokuwa la wajibu. Fa inna madhhaba salaf, bas hakika ya madhhabu ya salaf la yakunu illa haqqan, hayawi isipokuwa ndiyo haki. Madhhabu ya salaf ndiyo haki ya ibadullah. Haya maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yanapatikana katika Majmu'atul Fatawa mjeledi wa 4 ukurasa wa 91. Waqala al-Imam adh-Dhahabi Shafi'i, na amesema al-Imam الذهبي الشافعي رحمه الله فالذي يحتاج إليه الحافظ أن يكون تقيا ذكيا نحويا لغويا ذكيا حهيا سلفيا. Yule anayehitaji kwake yeye hawe hafidh, aitwe al-hafidh, ni mwenye kuhifadhi, mwenye kufanyaje? Mwenye kuhifadhi, kama mnavyosikia anaitwa al-Hafidh Ibn Rajab pamoja al-Hafidh nani anahitaji awe hivyo, lazima kwake yeye ayakuna taqiyan, hawe ni mcha Mungu, Hawe ni mcha Mungu, dhakiyan, hawe ni mwelevu, nahawiyan, hawe ni mwenye kufahamu nahau, lughawiyan, hawe ni mtaalamu wa lugha, zakiyan, hawe amejitakasa na mambo machafu machafu, amejiweka mbali na mambo machafu machafu, hahiyan, ana haya wa Allah, wa ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, salafiyan, tena akasema awe ni salafi. Wewe unataka uwe alhafidh, lazima uwe salafi wewe. Al-Imam Dhahabi Ash-Shafi'i ameyasema maneno haya katika Alamu Nubala katika mjeledi wa 9 ukurasa wa 206. Wakala Dhahabi aidan, na amesema al-Imam Dhahabi pia, lam yadkhul rajulu, haingii mtu, hawezi kuingia mtu abadan fi ilmi al-kalam, katika elimu ya falsafa. Elimu ya nini? Elimu ya falsafa, ikhwa. Mtu hawezi kuingia katika elimu ya falsafa wala aljidal wala katika elimu ya majadiliano ya jadiliano wala khadha fi dhalika, bal kana salafiyan, bali huyu anakuwa ni salafi. Salafi hawezi ukamkuta anaingia katika elimu ya falsafa kama walivyokuwa maikhwan na Sheikh Salim Barahian. Sheikh Salim Barahian majuzi juzi hapa walikuwa na kongamano la Afrika Mashariki, nadhani mlilisikia na lilitangazwa, si ndio hivyo? Mlisikia Mwanza walikuwa na kongamano la Afrika Mashariki, wamekusanya watu kutoka Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Kongo, wakaita wakakusanya pale Mwanza. Jambo alilokuja kulizungumza, anazungumza mada, ukiingia YouTube haya tunayasema yakiwa wazi, anazungumza mada ameipa kichwa, imeandikwa kule, unaweza ukaandika suluhisho la elimu kwa Waislamu Tanzania, suluhisho la elimu kwa Waislamu Tanzania. Anakuja kuzungumza mambo mle, huyu Salim Barahian kichwa na rais wa mahizbi Tanzania na ndiyo mwenyekiti wa BASUTA, Baraza la Sunna Tanzania. Zile taasisi zote ambazo mnasikia, ziwe za Tabora, ziwe za Mwanza, ziwe za Kigoma, ziwe za wapi, ziwe za Bukoba, ambazo zinajinasibisha na sunna, sunna feki, sio hivyo? Sunna feki sio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio sunna zile za akina Abu Lahab na Abu Jahli. Umeona vizuri eh? Sunna ndio zipo sunna za akina Abu Lahab na Abu Jahli, sio hivyo? So maana ya sunna kilugha ni mwenendo. Tumeelewana ikhwa? Sasa wale ambao wanajinasibisha na sunna lakini sunna yao ni sunna feki, sunna ya akina Abu Lahab na Abu Jahli, kwa sababu hapo akina Abu Jahli zama zetu hizi. Pamoja eh? Anasema katika ule muhadhara wake, anawaambia watu tunapaswa kukita sana na kuwezesha sana katika suala la elimu, kujenga vyuo. Hapa Tanzania tuna chuo kimoja cha Waislamu na chenyewe ni msaada wa Mkapa. Chuo gani? Ile mumu ile ya Morogoro ni msaada wa Mkapa. Unaona eh? Na Waislamu wameacha suala la kuwasomesha watoto wao. Sasa hivi asilimia kubwa ya watu ambao wanasoma masomo ya sayansi unakuta chuo kizima kina Waislamu watano. Akatolea mfano wa mtoto wake ambaye anasomea Mbeya. Tumeelewana vizuri eh? Anasema mtoto wangu yupo chuo kule Mbeya, anasema kwamba watu tukiangalia Waislamu chuo kizima kina Waislamu watano wanaosoma sayansi. Kwa hiyo yeye Waislamu wote amewakusanya Afrika Mashariki, anakuja kuambia mambo ya sayansi. Na akazungumza katika muhadhara wake akasema inampasa kila shekhe hawa anaufahamu katika kompyuta, hawa anajua kompyuta. Hajazungumza jambo lolote lile linalozungumzia masala ya dini, watu kwamba watu waifahamu akida yao, manhaji yao, wawe na tauhidi, wajiepushe na shiriki, washikamane na sunna. Hakuna, bali yote amezungumza katika falsafa. Na akasema mwana falsafa wa kwanza katika ni Waislamu akina Sheikh Ibn Sina. Umeelewana vizuri eh? Ibn Sina akina sijui nani, akawataja hata akina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Tunaelewana vizuri? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amekataza masala ya nini? Ya falsafa. Hasa akataja mambo kama hayo. Muislamu shekhe, ili uwe shekhe lazima uwe unafahamu kompyuta. Wapi na wapi kompyuta? Allah subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mayuridillahu bi khairan yufaqihu fi din, yule anayetakiwa khairi na Allah subhanahu wa ta'ala humpa ufahamu katika dini. Lakini Salim Barahian amegeuza pale kwamba shekhe ili awe ni mtu wa khairi, haonekane ni shekhe, haonekane ni mbora, lazima awe anafahamu kompyuta. Hizi ndizo propaganda za mahizbi. Hizi ndizo propaganda za nani? Za mahizbi. Hayo yote yamo ndani ya hiyo. Akazungumzia masala ya falsafa kwamba falsafa ilianzishwa na Waislamu na vyuo vikuu vile vya Azhari, sijui vyuo gani, vyote hivyo vilikuwa vya Waislamu. Kwa hiyo watu wanapaswa wawe wanafahamu falsafa, lakini kwa mujibu wa manhaji yetu, manhaji sahihi, sisi hatuna habari na falsafa. Na Al-Imam Shafi'i anasema hivi, mimi ninatamani Kila mtu wa ilmu al-kalam, mtu wa falsafa hatandikwe, asizungushwe mtaa, atandikwe fimbo, habebeshwe katika vipandwa vile, katika ngamia, katika farasi, haenda anazungushwa, anasema kwamba haya ndiyo malipo yenu. Lakini Salim Barhiani yeye anasema hapana, watu waifahamu falsafa. Hiyo ndiyo manhaji ya maikhwani, ndugu zangu, manhaji ya kujiepusha nayo ya kiansar sugu hawa. Shekhe wetu Abu Sumaya Yusuf Magwagwa hapa huwa anapenda kutumia Ansar Sugu. Pamoja hawa Ansar Sugu kujiepusha nao. Hawa ni watu wabovu sana, waharibifu wa manhaji, waharibifu wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanaingiza falsafa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaingiza habari za mambo gani na gani. Kongamano zima unawakusanya watu kutoka huko na kule, unakuja kuambia kwamba ili uwe shekhe lazima ufahamu kompyuta. Haya yafuatilie katika muhadhara wake ambao ameuita suluhisho la elimu kwa Waislamu Tanzania. Ukiandika YouTube inakuja, usikilize vizuri, utamsikia ubovu wake. Unaelewana vizuri? Yote hakuna alipozungumzia tauhidi, hakuna alipozungumzia sunna, hakuna alipozungumzia manhaj, bali ni haya masala ya falsafa, falsafa tu. Salim Barhiani, lazima tuwazungumze hawa. Ikiwa mimi nitanyamaza na wewe ukanyamaza, ni lini mtu ambaye hajui atayafahamu mambo kama haya? Tuko pamoja? Mtu anaweza akafikiria wanawasema hawa, acha tuwaseme ndio haki. Pamoja? Kuwa na al-Imam An-Najmi anasema kun shujaan, kuwa ni mtu shujaa, qailan bil haqq, wa kuizungumzia haki. Kwa hiyo wakala al-Imam Zahabi falladhi yahtaju ilayhi, tumemaliza hiyo. Faman tamassaka bimanhaji salaf, basi yule atakayeshikamana na manhaji ya salaf, wantasaba ilayhi, na akajinasibisha katika madhehebu ya salaf, na akajinasibisha katika madhehebu ya salaf, summiya salafiyan, basi huyu anaitwa salaf. Qala Ibn Baz rahimahullah ta'ala, as-salafiyya na salafiyya nisbatu ila salaf, ni kujinasibisha kwa masalaf. Wa salaf hum sahaba, na masalafi wao ndio masahaba Rasulullah, sahaba Mtume sallallahu wa aimatul huda, na ndio viongozi wa waongofu, min ahli al-quruni thalatha, katika watu wa karne tatu alula za mwanzo radhiyallahu anhum, alladhina shahida lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambao amewashuhudia, wamemshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam bil khairi fi qawlihi khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma yaji'u aqwam tasbiqu shahadat ahadihim yaminahu wa yaminuhu shahadatahu. Watu waliokuwa bora ni wale waliokuwa katika karne yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo. Kisha wale watakaofuatia, kisha wale watakaofuatia, kisha watakuja watu tasbiku shahadatu, wanatanguliza viapo ahadihim, kiapo cha mmoja wao, yamina, wanatanguliza ushahidi wa kiapo cha mmoja wao kwa kiapo chake, wanatanguliza ushahidi wa mmoja wao kwa kiapo chake, wa yaminuhu shahadatahu, na kiapo chake kwa ushahidi wake. Rawahu al-Imam Ahmad fi Musnadi wal Bukhari wa Muslim. Wa salafiyun jam'u salafi nisbatu ila salaf, na salafiyun ni wingi wa neno salaf ambao wananasibishwa kwa masalaf. Wakad taqaddama maanahu hum alladhina saru ala manhaj salaf, na ni wale ambao wanapita juu ya manhaj ya salaf. Kwa hiyo wale salafiyun, sisi masalaf ni wale wanaopita juu ya manhaj ya salaf, min ittiba'i alkitabi was sunna, katika kufuata kitabu na sunna, wa da'wati ilayhima, na kufuata dawa ambayo inalingania katika kitabu na sunna, wal amal bihima, na kufanyia kazi katika kitabu na sunna. Fakanu bidhalika ahli sunnati wal jamaa, basi wakawa ahli sunnati wal jamaa kwa sababu ya hilo. Fatawa lajnatu daima, haya yanapatikana katika Fatawa Lajnatu Daima jildi wa kwanza ukurasa wa 512, fatawa ya 1361. Waqala al-allama al-Fawzani as-salafiyya hiya sairu ala manhaj salaf, salafia nayo ni njia ya kupita katika manhaj ya salafi, min as-sahabati wat-tabi'in, katika masahaba na tabi'in, wal qurun al-mufaddala, na karne zilizokuwa bora, fil aqida wal fahmi wasuluki, wa yajibu ala al-muslim suluku hadha al-manhaj, basi ikawa ni wajibu juu ya kila muislam kupita katika manhaji hii. Wasalafiyun. Naam sheikh, tayari. Kwa hiyo basi ni wajibu juu ya kila muislamu kushikamana na manhaji hii, manhaji ya salaf, na tutambue ya kwamba kiongozi wa masalafi ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiongozi wa masalafi ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laisa lahum, hawana wao, illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiongozi wa masalafi ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kiongozi wa mansari sunna Salim Barhiani. Tuko pamoja? Kiongozi wa matablighi Muhammad Al-Kandara. Pamoja? Kiongozi wa maikhwan Sayyid Qutb.
Hasan al-Banna. Kiongozi hivyo hivyo. Wengine wote wana viongozi wao. Mashia wana viongozi wao. Haya atakuja atayaelezea nadhani hata shekhe katika muhadhara wake. Nisiibe nafasi ya shekhe wangu, Allah muhifadhi. Dakika zangu japo shekhe zilikuwa hazijafika vizuri, lakini acha tumwachie shekhe wetu. Aya insha.